أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم لقائه. أما بعد، فقد قال عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من عذاب النار. يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Tukiendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala anatuwafikisha nacho, darsa letu bado linaendelea katika sura ya 5, Suratul Maida. Darsa letu katika kipindi hichi linatembea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ndani yake Qur'ani imeteremshwa. Kwa maana hiyo tunawajibika kuisoma sana Qur'ani, hasa katika mwezi huu ambao Qur'ani imeteremshwa ndani yake. Darsa letu kwa leo litaondokea katika aya ya 67. Al-Imam Sheikh Muhammad Sabuni akituunganishia darasa letu la leo na darasa lililotangulia, anatuambia ndani yake pana mahusiano au pana mfungamano. Katika darasa lililotangulia, hadhara taala almu'minina.
Mwenyezi Mungu aliwahadharisha waumini min muwalati lkafirina, wasije wakathubutu kuwafanyia mapenzi na mawadda makafiri kwa aina zao zote. Wakanat risalatuhu sallallahu alayhi wasallam, na imekuwa risala ya Bwana Mtume tatadhammanu ta'na fi ahwali lkafarati walmukhalifina, imebeba ujumbe wa kutia kasoro hali za makafiri kwamba hawako katika dini ya sawasawa, ibada wanazoziabudu ni ibada zisizokuwa na faida. Vile vile inatia kasoro kwa wale wenye kwenda kinyume na dini alizoziteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mambo mawili haya hadha yastadi munasabatahumul adawata lahu, yanaita na kupelekea mambo mawili haya munasabatahumul adaa lahu, kusimamisha uadui kwa Bwana Mtume, wali atibaihi, na wafuasi wake kusimamishiwa uadui na wale makafiri. Kwa mnasaba huo, amara taala fi hadhihi alaya, kwa mara nyingine Mwenyezi Mungu anatoa amri katika aya hizi, fi hadhihi alayati, anatoa amri katika aya hizi za darasa letu la leo, bitablighi da'wati, kwamba mtume asiingiwe na hofu, mtume asirudi nyuma, wajibu wake aifikishe dawa, hata kama kwa mfano ingelikuwa ni vidonge vichungu, lakini hawa watu wana homa, pamoja na kwamba hawafurahi kumeza vidonge vya uchungu, lakini italazimika wapewe, laalla Mwenyezi Mungu akaleta shufaa kwa kupitia hivyo vidonge vichungu. Pamoja na kwamba watu hawataki mawaidha kwa sababu yanawaondoshea mazoea yao. Watu wamezoea kuzini, watu wamezoea kulewa, watu wamezoea kukopesha riba, watu wamezoea kudhulumu. Kwa hivyo inapokuja Qur'ani ikawambia haya ni haramu, haya hayatakiwi, wale walio nafasi katika hayo huwa hawaridhiki, na kwa maana hiyo hujipanga kwa kurejesha uadui dhidi ya wale wanayoyakataza mazoea yao. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama anaambiwa pamoja na yote hayo, usirudi nyuma, usiingie hofu, endelea kuwalingania watu katika ujumbe uliotakiwa kuufikisha, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko nyuma yako anakusimamia. Ndiyo Allah anamwita mtume wake kwa lile jina tukufu kabisa, jina la cheo chake, kama ilivyo kawaida yake Allah kutokumkatisha jina mtume wake. Hajapatapo Allah kumwita mtume wake kwa jina lake isipokuwa mahala pamoja, na hapo mahala pamoja penyewe amepadhifia kwa kusema Muhammadun Rasulullah. Hajapatapo kumwita tu Muhammad, hajapatapo kumwita tu Ahmad, bali anamwita kwa jina alilompa yeye mwenyewe la sharafu na la cheo, jina la utukufu la utume. Allah anatamka kumwita mtume wake ya ayuha rasul, ya ayuha rasul, harfu nida, ya ayuha rasul, Alhau harfu tambihi, kama kwamba Allah anamzindua mtume wake. Ya ayuha rasulu, ewe mjumbe, ewe mtumishi, ewe mtume, balligh ma unzila ilaika min rabbika, fikisha ujumbe ulioteremshiwa kwako, min rabbika, ukitoka kwa Mola wako. Kama kuna watu watachukia waache wachukie, kama kuna watu watavimba wacha wavimbe, kama kuna watu wataweka uadui wacha waweke uadui, lakini ujumbe uliopewa ni lazima uufikishe, kwa sababu siku ya Kiyama wakati Allah atakapokuwa anataka kutoa hukumu, hataki kuwasikia watu waseme kama ulikuwa unataka tukuabudu, kwa nini usituletee mjumbe akatufahamisha kwamba wewe huna mshirika, wewe ndio unayestahiki kuabudiwa. Ndiyo katika aya nyingine Allah akasema, rasulan mubashirina wa mundhirina lialla yakuna linnasi hujjatun ba'da rusuli. Mwenyezi Mungu amewaleta watu mitume ili watu wasije kuwa na hoja ya kusema mie taarifa za kuambiwa zinaa haramu hazikunifika, za kuambiwa wewe kuwapiga watu kwa dhulma, taarifa hiyo mimi haikunifika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amewaleta mitume hawa ili mtu siku ya Kiyama asiwe na hoja ya kujitetea. Baligh, anaambiwa Bwana Mtume, baligh ni fi'lu amri wal amru yaktadhi alwujuba. Anawajibishiwa Bwana Mtume suala zima la kufikisha da'wa ya Mola wake mahala popote na kwa mtu yoyote. Na katika sura hiyo wanawazuoni warathatul anbiyai, na wao wanatakiwa wasimame katika nafasi ya mitume kwa kufikisha ujumbe waliokabidhiwa na kuachiwa na mtume wao, waufikishe kwa yoyote katika waliopo duniani, awe tajiri sana, awe katili sana, awe mfalme sana, awe na maghadhabu sana, wamfikishie ujumbe. Na kwa maana hiyo ndiyo maana Mwenyezi Mungu akamtuma Musa aende akafikishe ujumbe kwa Firauni. Kuufikisha ujumbe kwa Firauni haikuwa kazi ndogo, kwa sababu Firauni alishajitoa katika anga za kibinadamu, alijipeleka mpaka katika anga za kiungu, lakini bado Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, idhhabu ila Firauna, bado mpelekee ujumbe Firauni, innahu tagha, amepindukia mipaka. Fakul hal laka ila an tazakka wa ahadiyaka ila rabbika fatakhsha. Na kwa kuwa Firauni halikuwa jambo jepesi kukubali da'wa hiyo, akataka dalili kutoka kwa Musa. Allah anasema faarahu al-ayata al-kubra, dalili alizozitaka alionyeshwa Firauni, tena dalili zilizokuwa kubwa kubwa. Fakadhaba waaswa, Firauni kwa nafasi yake akaamua kukadhibisha na kuasi, lakini ujumbe ulimfikia. Baligh, anaambiwa Bwana Mtume fikisha, ma unzila ilaika, ule wahai au maagizo yaliyoteremshwa kwako, min rabbika, kutoka kwa Mola wako. Wa illam tafal, kama hukutekeleza agizo hilo, fama ballaghta risalatahu, itakuwa hukufikisha ujumbe wake. Fa illam tafal, kama hukutekeleza amri hiyo, Kama hukufikisha ujumbe huo, fama ballaghta risalatahu, elewa utakuwa hukufikisha risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya kazi hiyo, wallahu yaasimuka minan nasi, na Mungu anachukua dhamana kwa kuwa wewe utafanya kazi yake. Mungu anachukua dhamana ya kukulinda. Wallahu yaasimuka minan nas, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi yoyote atakayekuwa anakusudia kukufikishia mabaya, atapambana na aliyekutuma wewe. Inna Allaha, kwa sababu Allah tabaraka wa taala la yahdi alqauma alkafirin, siku zote hawapi mafanikio wale watu waliokufuru. Hawezi kuwaonesha njia ya kupata mafanikio ya kuwadhuru Waislamu kama Waislamu watasimama katika njia aliyoiagiza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana ukawaona wamekuja mpaka katika pango, Bwana Mtume akiwemo ndani yake, lakini wamefika pale pamoja na kwamba wameongozwa na mbea namba moja sheitani, anawambia Muhammadi yuko humu, lakini Makuraishi wakasema haiwezekani Muhammadi kuwa humu. Hapa mlangoni pana buibui, hapa mlangoni kuna njiwa manga kataga, haiwezekani Muhammadi kuwa humu. Abubakari anaona nyayo za makafiri wakiwa wamesimama juu yao. Hatimaye Mwenyezi Mungu anamteremshia aya mtume wake, na mtume wake anaisoma aya hiyo kwa sahaba wake Abu Bakar. Anamwambia, unadhani vipi Abu Bakar? Unafikiri tutadhuriwa Abu Bakar kwa watu wawili, mtu watatu yao ni Allah subhanahu wa ta'ala? Vipi tutapata madhara mahala ambapo tukiwa tuko pamoja na Allah subhana? Mtume hakuweza kudhuriwa na kushindwa kuifikisha dawa mpaka ameikamilisha dawa kwa kauli ya Mwenyezi Mungu, alyauma akmaltu lakum dinakum wa atimamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Anaikamilisha dini na Mwenyezi Mungu anaridhika. Ikawa hizo ni katika aya za mwisho mwisho kwa kufikisha ujumbe wa Allah Bwana Mtume. Anaambiwa wa illam tafal, kama hukutekeleza hili unaloamrishwa, fama ballaghta risalatahu, utakuwa hukufikisha ujumbe wake Allah. Wallahu yaasimuka, wewe shughulikia kufikisha ujumbe wa Mungu, usishughulikie ulinzi, Mungu mwenyewe atakulinda. Inasemekana kabla ya kushuka aya hii Bwana Mtume alikuwa analindwa na baadhi ya maswahaba zake. Iliposhuka aya hii, Bwana Mtume alitoka ndani akawaambia maswahaba zake, idhhabu, nyinyi sasa nendeni, nishapata ulinzi mimi, musiwe na shaka. Anawaambia maswahaba zake baada ya kuteremshiwa aya hii, wallahu yaasimuka minan nas, Mwenyezi Mungu atakulinda na vitimbi vya watu. Kwa nini atakulinda? Inna Allaha, hiyo siku zote tunasema nuni ikija katika hali kama hiyo tunaisema nuni ya taalili, nuni ya illa au sababu. Maana yake nini? Li anna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu la yahdi alqauma alkafirin, Mwenyezi Mungu hawapi njia watu madhalim, watu makafiri, hatowapa njia ya kuweza kukudhuru wewe. Ukirudi katika sababu nuzuli ya aya, an Ibni Abbas radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam Annahu qal, Mtume sallama amesema, anasema lamma ba'athani Allahu birisalatihi, zama Allah aliponituma mimi kwa ujumbe wake, dhiqtu biha dhar'an, kwa kweli kifua changu kilifinyika. Akawa Mtume ana wasiwasi, Mtume ana hofu, vipi nitaufikisha ujumbe wa Allah wa tauhidi ya Allah, kuambia mimi ni mtume wa Allah, watu ambao wamezama katika ibada za wathania, wamezama katika ibada za shirki. Wa araftu, anasema Mtume, nilijua anna minan nasi, hakika miongoni mwa watu, man yukadhibni, watajitokeza ambao watanambia mimi ni muongo. Na hilo lilithibiti katika mkusanyo wa kwanza wa Bwana Mtume aliyowakusanya jamaa zake, akawakusanya jamaa zake na kuwauliza, hal tusaddiqunani fima ukhbirukum bihi, mtaniamini kwa lile nitakalowaeleza katika mkusanyiko huu? Faqalu naam, jamaa zake Bwana Mtume wakamjibu, naam ya Rasulallah, tutakuamini. Kwa sababu gani? Ma jarrabna kadhiba mundhu nashatika ila alana, sisi hatujagundua wewe kusema uongo toka unakuwa mdogo uko nasi mpaka leo, kwa kuwa hukuwa na tabia ya kutuongopea ukiwa bado mtoto, huwezi kutuongopea leo ukiwa ushakuwa mtu mzima. Tunafunzwa neno hapo, tunapotaka kumpa majukumu mtu tumuangalie huko nyuma anatoka, ana historia gani, ana akhlaki gani huko nyuma, kama aliwahi kuiba huko nyuma, kama ana skendo ya kuua huko nyuma, kama ana skendo ya wizi. Ukija ukamkabidhi kibubu sasa hivi akawa yeye ndiyo mtu wa mwisho, sio ataiba tena, atanyanyua kibubu chenyewe aondoke nacho. Kwa hivyo watu wajifunze kupitia maneno haya walioyazungumza hawa Waarabu Makuraishi kwamba tutakuamini kwa sababu gani? Kigezo chetu ma jarrabna kadhiba mundhu nashatika ila alana, mtu anaangaliwa historia yake nyuma, ni mtu wa aina gani, ndiyo tutamkabidhi jukumu leo. Sawa? Watu huwa wanapiga kelele, watu huwa wanakuja kujuta baada ya kuibiwa. Munajuta nini wakati mtu historia yake inafahamisha huko nyuma kashawahi kupelekwa mahakamani, kashinda kesi kwa ujanja ujanja, lakini kumbe alikuwa na skendo la wizi. Leo unakuja kumpa wizara afanye nini? Ma jarrabna kadhiba mundhu nashatika ila alana. Basi akawambia, anqidhu anfusakum minan nar, ujumbe wangu leo na kuambieni muziokoe nafsi zenu na moto. Inni nadhirun lakum, mimi nimekuja kuwahofisha, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenu. Watu wote waliokuwapo pale wakanyamaza kwa maneno haya mazito yaliyotoka katika kinywa kitwaharifu, kinywa cha Bwana Mtume. Hakijui kusema uongo kinywa hicho. Lakini siku zote Waswahili husema mbomo wa nchi ni mwananchi mwenyewe ndio anaohama na kibubu akenda akaweka Ulaya. Umefahamu eh? Ananyanyua sanduku lenyewe la pesa anakwenda kuweka Ulaya. Si bora uibe uweke hapa hapa, ukitumia tutaenea sote. Umefahamu? Akainua Abu Lahabi akamwambia, taballaka ya Muhammad alihadha jamaatana, Umeangamia. Neno hili ndio umetukusanya sisi, tuna waungu 300, hali ya maisha ndio kwanza unaiona inakwenda juu, unakuja kututangazia Mungu mmoja. Atatuenea vipi Mungu mmoja? Umefahamu eh? Sasa haya ndiyo aliyoyachelea Bwana Mtume, akawa na hofu ya kuifikisha dawa. Ndiyo ujumbe mwingine ukaja, ya ayuha rasulu, ewe mtukufu wa darja, balligh ma unzila ilaika, fanya kazi ya dawa, fikisha ujumbe ulioteremshiwa juu lako, min rabbika, kutoka kwa Mola wako. Mfasiri anasema hadha nidau tashrifin wa ta'dhimin, wito huu au mlingano huu ni mlingano ambao unaonyesha sharafu ya Bwana Mtume, unaonyesha taadhima ya Bwana Mtume. Asiitwe Bwana Mtume kwa jina lake kama anavyoitwa mtu mwingine yoyote. Anapokuwapo Mtume, isinyanyuke sauti ya mtu mwingine zaidi ya sauti ya Bwana Mtume. Yanapozungumza Bwana Mtume, maneno ya Bwana Mtume yapewe heshima kuliko maneno ya mtu mwingine yoyote duniani. Ndiyo anasema hadha nidau tashrifin wa ta'dhimin. Ulingano huu ni ulingano unaotoa taarifa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha sharaf ya Nabii Muhammad, anatufahamisha taadhim ya Nabii Muhammad. Nadahu Ta'ala, ndio unaona Allah amemlingania mtume wake bi ashrafil awsafi, kwa sifa zake zilizo bora kabisa. Fabirisalati rabbaniya, amemlingania kwa risala inayotoka kwa Allah. Ai balligh risalata rabbik, fikisha risala ya Mola wako, ghaira muraqibin ahadan, bila ya kumjali yoyote, bila ya kumuogopa yoyote, bila ya kuwa na wasiwasi wa yoyote, wala khaifin, wala usiwe na hofu ya yoyote. An yanalaka makruhun, usiwe na wasiwasi kwamba utafikwa na jambo lenye kuudhi na kukera. Fikisha ujumbe wa Allah, usimuogope mtu yoyote. Sawa? Ndiyo maana Bwana Mtume akawa akiandika barua anawapelekea watawala na wafalme, min Muhammad ibn Abdillah Rasulullah ila maliki Kisra ila maliki Kaisar, anawapelekea ujumbe wafalme wakubwa katika zama zake, wafalme waliokuwa na majeshi, wafalme ambao wangeliweza kutuma askari wao kuja kumnyakua pale Maka wakampeleka kwa mheshimiwa, lakini Mtume hakuogopa hilo, alifikisha ujumbe wa Allah. Na sisi kama warithi wa mitume lazima tufanye kazi za mitume, na hasa kazi ya Bwana Mtume. Ujumbe wa Mwenyezi Mungu umfike mtu yoyote, awe tajiri awe mfalme, umfike ujumbe wa Allah. Na anapokuja mfalme katika darasa lolote, katika msikiti wowote, uwe swala yoyote, lazima maimamu wafikishe ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, bila ya kumkashifu mfalme, bila ya kumtukana mfalme, lakini ujumbe wa Mwenyezi Mungu umfikie kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mathalan ya amuru bil adili, Mungu anataka usawa baina ya wale wanaoongozwa, wasibaguliwe wanaoongozwa, labda kwa vyama vyao, labda kwa majimbo yao, labda kwa rangi zao.
Wasibaguliwe. Yaamuru biladili wal ihsan wa itai dhil qurba wa yanha, aambiwe Mungu anakataza anil fahshai, anakataza mambo machafu. Na kwa kuwa wewe ndiyo dhamana yako, humwambii wewe ndiyo dhamana yako, lakini wayanha anil fahshai, anakataza machafu. Na kwa kuwa yeye ndiyo mtu wa mwisho, maana yake mwenye uwezo wa kuyaondosha machafu ni yeye. Yasipoondoka yeye ndiyo masulu mbele za Allah, lakini wewe utakuwa umeufikisha ujumbe wa Allah. Balligh ma unzila ilaika, fikisha ujumbe huo. Wa illam tafal, kama hukutekeleza hilo, fama ballaghta risalatahu, itakuwa hukufikisha ujumbe wake Allah. Qala Ibnu Abbasi, almaana balligh jamia ma unzila ilaika min rabbika, fikisha kila jambo ambalo umepewa ulifikishe kwa wanadamu. Usichague kwamba hapa niseme maneno haya kumfurahisha mtu fulani, eh? Nasema maneno haya kwa sababu yuko fulani ataridhika, lakini nikisema maneno haya huenda yakatafsirika kama nimemshambulia fulani. Katika Qur'ani hakuna kumshambulia fulani, bali Qur'ani inamgomba na kupambana na anayekwenda kinyume na maelekezo ya Allah, awe abidan, awe mtumwa, au malikan, awe mfalme, au ghaniyan, awe tajiri, awe mashuhuran wa halumma jarra. Qur'ani inapambana na yule anayekwenda kinyume na amri zake. Tuko pamoja eh? Tayib. Anasema balligh jamia ma unzila ilaika min rabbika fa in katamta shay'an minhu, ukificha neno moja tu, fama ballaghta risalatahu, itakuwa hukufikisha risala ya Mwenyezi Mungu. Maelezo hayo yako katika juzuu ya 6 ya tafsiri ya Imamu al-Qurtubi sahifa ya 244, anaitafsiri hiyo aya hivyo. Wa hadha taadibun, maelezo ya aya hii ni kuadabishwa lihamalatil ilmi, wale wote waliobeba ilmu, yani wanawazuoni wanafundishwa adabu na Mwenyezi Mungu, min ummatihi, katika ummati Muhammad, alla yaktumu shay'an min amrillah, wasifiche chochote, wasifiche chochote, min amri shariatihi, katika mambo ya sharia ya dini ya Allah subhana. Wanawazuoni wanafundishwa adabu. Kuna kuwaga na semina za uongozi, watu wakisha kuchaguliwa alafu wakiapishwa huwa wanapewa semina ya uongozi. Kwa hivyo aya hii hapa ni semina ya majukumu waliopewa hamalatul ilmi, kwamba ni wajibu wao lazima waifikishe sheria ya Mwenyezi Mungu mahala popote walipotakiwa waifikishe bila ya kuficha chochote. Tuko pamoja eh? Wallahu yaasimuka minan nas, Mwenyezi Mungu yamnauka min an yanaluka bisuin, ili watu wasikufikie kwa kukufanyia ubaya na uovu. Qala Az-Zamakhshariyu, Imamu Zamakhshari anasema hadha wa'dun min Allahi bilhifdhi, hii ni ahadi inayotoka kwa Allah kwamba Mungu atawahifadhi, walkalaati, na Mungu anatoa utegemezi kwake yeye. Walmaana wallahu yadhminu laka, Mungu anachukua dhamana kwako, alismata, atakulinda min aadaika, fama udhuruka fi muraqabatihim, una udhuru gani tena wa kuangalia na kuwabembeleza watu? Huna udhuru huo.
Ruya, pamepokelewa anna rasulallahi sallama kana yuhrasu, alikuwa analindwa hata nazalat, mpaka iliposhuka aya hiyo. Fa akhraja rasulahu min qubbati Adam, akatoa Bwana Mtume kupitia katika kuba hilo lililokuwa la ngozi, akatoa kichwa chake. Wakala, akawambia maswahaba, insarifu ayuhannasu, nendeni zenuni, faqad asamani Allahu azza wa jalla, mie nishachukua hifadhi na ulinzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sira kule anasema Mtume alikuwa anawaambia maswahaba zake, khallu dhahari lilmalaikati ruhaniya, anawaambia maswahaba, musikae nyuma kunilinda, acheni huko nyuma, mimi ninalindwa na malaika wa kiruhan, malaikatu ruhaniya walikuwa wanafanya kazi ya kumlinda Bwana Mtume. Lakini sahaba mmoja pamoja na yote haya, yeye akajitolea kuwa analala mlangoni kwa Bwana Mtume kumlinda. Mtume aliendelea kulindwa na bwana huyu mpaka siku moja Mtume akamwambia yule kijana, we kijana, hebu sema unataka nini? Niombe chochote nitakupa, unataka nini? Akamwambia, ya Rasulallah, ninachokitaka mimi kwako murafataka fil janna, mie nipate chansi ya kwenda peponi. Hakuomba mabilioni eh? Ingelikuwa we mfalme wa nchi anakuuliza unataka nini, ungemwambia zile nyumba zilizojengwa pale kwa Sheni. Umefahamu? Maana sina pa kulala, watoto tabu. Lakini kaambiwa unataka nini? Hakusema nataka nyumba, hakusema nataka mali, hakusema nataka utajiri. Sahaba kainua kidole, murafataka fil janna ya Rasulallah, nataka mimi tukawe pamoja peponi. Mtume anamuuliza tena, awa ghaira dhaka, hakuna jengine isipokuwa hilo tu? Sahaba anasema huwa dhaka, ni hilo hilo tu, mimi sitaki kingine chochote, niko tayari hapa nitafune muhogo usiyewiva, lakini mimi na wewe tukawe pamoja peponi. Mtume akamwambia, pamoja na kuwa ombi lako limepatikana, lakini na wewe itabidi uonyeshe juhudi kidogo, nisaidie katika kukithirisha swala za sunna, swali sana. Umefahamu eh? Yaani huyu mtu aliyokwisha kupata okay, bado anaambiwa jitahidi na wewe kufanya nini? Ibada za swala za sunna. Faainni bikathrati sujudi, eh? Swali sana ukitaka kwenda peponi, swali sana. Tayib, wallahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yahdi alqauma alkafirin, Mwenyezi Mungu hawapi hidaya watu wenye kukufuru na kwenda kinyume na amri zake. Innama alaika albalaghu wallahu huwa alladhi yahdi man yashau, Mungu ndiyo atayempa hidaya yule anayetaka hidaya. Faman qudhiya lahu bilkufri la yahtadi abada, yule ambaye katika ilmu za Mwenyezi Mungu za azali tayari pameshajulikana kuwa ni kafiri, huyo hata kama utahamia hapo hapo kwenda kumpiga dawa, haongoki, haongoki, haongoki. Ushafahamu eh? Tayib, qul. Sasa unaweza ukajiuliza, hii kazi aliifikisha? Hakuficha chochote? Jawabu ndiyo. Ndiyo maana akaambiwa alyauma akmaltu lakum dinakum. Katika surati Nur akaambiwa wama ala rasul illa albalaghu, hana wajibu mwingine Bwana Mtume isipokuwa kufikisha ujumbe wa Allah. Akisha kuufikisha, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur.
Huo uhuru wako wewe uliofikishiwa. Katika surati Dhariyati anasema subhana, fatawalla anhum, ukisha kuwafikishia ujumbe kaa mbali nao, fama anta bimalum, wameamini wasiamini, wewe huna lawama tena. Kwa hivyo mtume amefikisha ujumbe, aliyoamini alhamdulillah, aliyokataa kuamini bwana mtume hana lawama ya kuambiwa kwamba kwa nini huyu hakuamini. Hiyo siyo kazi yake bwana mtume. Tunakwenda pamoja. Qul ya ahlal kitabi, sema Muhammadi uwatamkie Mayahudi, sema Muhammadi uwatamkie Manaswara, lastum ala shay'in, hamko katika imani ya kweli, hamna dini nyinyi Manaswara, hamna dini nyinyi Mayahudi, hata tukimu Taurata, mpaka nyinyi Mayahudi musimame na Taurati, muifanyie kazi Taurati. Lakini wal Injil, na nyinyi Manaswara, ili muwe katika dini ya kweli, musimame na Injil, muishi nayo Injil. Lakini kwa kuwa imeshakuja Qur'ani, wama unzila ilaikum min rabbikum, hamuwezi kuwa na dini mpaka muiamini Qur'ani iliyoteremshwa kwenu. Kwa hivyo hatokei Myahudi leo, hata kama ataifuata ile Taurati ya Musa yenyewe pyua iliyokuwa haikubadilishwa chochote, kwa kuwa ishakuja Qur'ani, hawezi kuwa na dini Myahudi huyo. Mnaswara yoyote siku hizi tunawapoza kwa kuwaita Wakristo ndio Wanaswara. Wanaswara ni wafuasi wa Isa, wafuasi wa Isa ambao hawakumuita Isa mtoto wa Mungu, ndio manaswara bwana, eh? Hawa wengine jamaa zetu sisi hawa ndio Wakristo na hawa ni makafiri piwa moja kwa moja, kwa sababu Ukristo wao wamekuja kujiunga nao baada ya mtume kushakupewa utume. Hawa hawamo katika ahlul kitab, lakini kwa sababu ya kuwakoshakosha na kuwabembeleza tunasema Wakristo ndio manaswara, ndio ahlul kitab. Hakuna hiyo, hakuna ahlul kitabi kwa Makristo, siwo, hakuna. Tanzania hakuna wanaswara, Kenya hakuna wanaswara, Uganda hakuna wanaswara, wala Wayahudi. Tayib, ya ahlal kitabi, hapa Mungu anazungumza na Mayahudi wenyewe, yale mataifa 12, eh? Mataifa 12 ambayo Musa walimtaka watu wake maji, akagonga katika jiwe pakapasuka mito mingapi? 12, eh? Kullu unasin masharabahum, kila watu wakawa wana eneo lao la kunywa. Na hata alipopiga bahari kwa kuvuka, vile vile iliweka mibarabara barabara, wakawa watu wamepita katika maeneo yao, kwa sababu Mayahudi wale ni wakabila sana, wale makabila kweli kweli, wana ukabila wa hali ya juu. Kwa hivyo anazungumza nao, ya ahlal kitabi, enyi Mayahudi, lastum ala shay'in, nyinyi bwana hamna dini. Wanaambiwa na Bwana Mtume hamna dini, hata tuqimu taurata, ili muwe na dini mpaka pale mutakapoisimamisha Taurati ikawa ndiyo imamu wenu, ikawa ndiyo mahakama yenu, ikawa ndiyo hakimu wenu. Taurati iwe inatawala, hapo mtakuwa na dini. Wal Injil, na Injili vivyo hivyo. Wama unzila ilaikum min rabbikum, na kwa kuwa muko katika zama za Mtume Muhammadi imeteremshwa Qur'an ambaye muhaimina, ndiyo kitabu mama chenye kutegemewa na vitabu vyote hivyo, muiamini na Qur'ani.
Anasema mfasir, kul ya Muhammad lihaulai lyahudi wannaswara lastum ala shay'in min ad-dini, nyinyi hamna dini aslan kabisa, hata taamalu bima fi taurati. Ili mtu awe na dini katika Mayahudi ayafanyie kazi yaliyokuja katika Taurati wal Injil, na wale Manaswara ili wawe na dini wayafanyie kazi yaliyokuja katika Injili. Watuqimu ahkamahuma, na muzisimamishe hukumu za Taurati na hukumu za Injil ala alwajhi alakmal, katika sura ya ubora wake na ukamilifu wake. Wa min iqamatihima, na katika jumla ya kuisimamisha Taurati na Injil, al-imanu bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Mtu hawezi kuifuata Taurati, mtu hawezi kuifuata Injili isipokuwa mpaka aiamini Qur'ani. Kwa nini? Subhanahu wa ta'ala anasema, wa idh akhadha Allahu mithaqa nabiyina, Mwenyezi Mungu alichukua ahadi za manabii wote, manabii wote au mitume yote. Mungu alichukua ahadi nao, alifanya makubaliano nao, alikuwa na mikataba nao. Mitume 124,000 alifanya nao makubaliano. Lama ataitukum min kitabin wa hikma, mimi nitawapeni kitabu, nitawapeni ilmu. Thumma jaakum rasulun, kisha akawajilieni mtume wangu Muhammad, musaddiqun lima ma'akum, akaja kuyathibitisha mulionayo. Latu'minanna bihi, lazima mtume wangu huyo mumuamini, wala tansurannahu, na mumnusuru, mumtetee. Qala, akawauliza Mwenyezi Mungu, aqrartum, hili mmelikubali? Wa akhadhtum ala dhalikum isri, na mmechukua ahadi yangu ili niwape utume, ili niwape vitabu, ili niwape ilmu. Kuna mtume wangu atakuja. Huyo mtume wangu akija, nyinyi musimame naye, mumuamini, mumtetee, muwe nyuma yake. Je, mmekubali? Mmechukua ahadi hiyo? Qalu aqrarna, wakasema tumekubali. Qal, Mwenyezi Mungu akawaambia, fashhadu wa ana ma'akum minashahidin, basi chukueni ushahidi na mimi niko pamoja na nyinyi katika wenye kushuhudia. Kwa hivyo, kwa mfano, wakati wa Mtume Ibrahim ndio angelikuja Mtume Muhammad, Mtume Ibrahima angelilazimika kuuzulika, utume ubakie kwa Nabii Muhammad. Bila ya kufanya hivyo, Ibrahima angelivunja makubaliano na Mola wake. Ingelikuwa Mtume Musa wakati wake ndio akaja Mtume Muhammad, Musa ilibidi asarenda kumfuata Nabii Muhammad. Ingelikuwa Mtume Isa wakati wake ndio wakati ambao Mtume Muhammad kaja, yeye akiwepo, alilazimika Nabii Isa na yeye ageuke mfuasi kama Abu Bakar, kwa sababu utume waliopewa kwa makubaliano lazima wamtambue Nabii Muhammad. Tumefahamiana eh? Tayib, watuqimu ahkamahuma, katika jumla ya kusimamisha hukumu za vitabu hivyo, al-imanu bi Muhammad wama unzila ilaikum min rabbikum, na mukiamini kitabu kilichoteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu. Qala Ibn Abbasi, yani al-Quran. Kwa hivyo tunawaona Mayahudi wanaambiwa wasipoishi na Taurati hawana dini.
Manaswara tunawaona wasipoishi na Injili hawana dini. Kwa lugha hiyo hiyo, hao Waislamu waumini wasipoishi na Qur'ani hawana dini. Tumefahamiana? Dini ni kuishi na muongozo huu, na mwenyewe Subhana wakati anatuteremsha katika dunia, Adam kama kwamba alikuwa na mashaka, itakuwaje huko, tutaongozanaje huko? Mungu akamwambia ihbitu fa imma yaatiyannakum minni huda, musiwe na wasiwasi, huko mnakokwenda nitawaletea katiba, nitawaletea muongozo. Anasema hivyo Mungu kumwahidi Adam, imma yaatiyannakum minni huda faman tabia hudaya, atakayefuata muongozo nitakaoleta ambao ndio vitabu, fala yadhillu, kwanza hapotei. Akiishi na muongozo nitaoleta hapotei, wala yashqa, wala hapati tabu katika maisha ya dunia. Haya leo tunayopambana nayo, maisha yamekuwa kama zigo la misumari, hatuyawezi, hayakai kichwani wala begani. Ni kwa sababu tumeacha muongozo aliyouleta Allah Subhana, tukaamua kujikusanya wenyewe kutengeneza muongozo wetu wa maisha. Yani mwenye nyumba kapanga utaratibu wa nyumba yake, wapangaji wamekuja na utaratibu walioutaka wao. Mwenye nyumba anawaangalia tu, haya tuwaone mtafika wapi. Ndio unaliona zigo la misumari limetuganda. Kila tukijaribu kupapatua, kila tukijaribu kuweka mikakati, mikakati haifanikiwi na haitafanikiwa kama hatukurudi katika muongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengine yatasemwa, nakwambieni Waislamu, mengine yatasemwa, wasomi wa sekula watasema, ili uchumi uinuke tufanye 1 2 3, ili maisha ya Mtanzania yawe sawa tufanye 1 2 3. Lakini kama tumeiacha hii Qur'ani ya Mwenyezi Mungu tukaiweka nyuma, hakuna uchumi utakaonyanyuka na wala hakuna maisha bora yatakayopatikana. Ama kwa kuzungumza, tutazungumza mengi. Tuko pamoja eh? Hivyo ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu kwamba wale ambao watakaofanya matendo mazuri, wawe wanaume wawe wanawake, kwa sharti ya kuwa ni waumini, falanuhuyiyannahum hayatan tayyiba, hao ndio wataishi maisha bora. Wala najziyannahum, siku ya Kiyama tutakuja kuwalipa biahsani ma kanu yaamalun, tutakuja kuwalipa mazuri huko akhera, lakini na hapa duniani wataishi maisha bora. Tuko pamoja eh? Lakini kwa lugha tu hizi tunakusudia kunyanyua uchumi, lakini hatwendi na kitabu cha Allah mpaka Mwenyezi Mungu atairithi dunia na waliomo. Hapapatikani mabadiliko yoyote katika dunia, maisha yatakuwa hayo hayo ya kutafuna mizizi. Kulil haqa, Mtume anasema sema kweli, sawa eh? Huo ndio ukweli. Wa in kana murra, inawezekana mchungu unauma, lakini huo ndio ukweli. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum biahsani ma kanu ya'malun. Tunakwenda pamoja. Tayib. Wama unzila ilaikum min rabbikum, Allah anasema wala yazidanna kathiran minhum, wallahi Qur'ani utakayoisoma itawazidishia wengi miongoni mwao ma unzila ilaika, ile Qur'ani uliyoteremshiwa, min rabbika, kutoka kwa Mola wako, itawazidishia nini? Tughyanan wa kufra, itawazidisha kuwa matwaghia, wenye kupindukia mipaka na ukafiri. Allamu lilqasami, ay wa uqsimu, Mungu anaapa, la yazidanna hadha alquran, itawazidishia Qur'ani hii almunazzalu alaika, iliyoteremshwa juu lako ya Muhammad, alkathira minhum, walio wengi katika wao, fi ghuluwan, kwenda mbali, fi takdhibi, katika kukadhibisha, wajuhudan, na kukanusha, linubuwatika, utume wako, wa israran ala alkufri wadhalal, na kuendelea na kushikilia juu ya ukafiri na upotevu. Allah anamwambia mtume wake, fala taasa, usihuzunike, we fikisha ujumbe. Wameamini watu alhamdulillah, wamekataa watu fala taasa, usihuzunike, ala alqaumi lkafirin, kuwahuzunikia watu walioikataa haki baada ya kupelekewa haki. Unasikitikaje wakati kaja mgeni umemuandalia chakula alafu kakataa kula mwenyewe, we tena unaumwa na nini? Ushafahamu eh? Huna wajibu wa kuumwa. Umeandaa, umejikusuru, kaja mgeni, umemwekea chakula, masha Allah, karibu mgeni, hajala, we unasononekana nini? Anaambiwa Bwana Mtume, fala taasa, usihuzunike maadamu mtu kafikishiwa ujumbe. E bwana, we Muislamu, Ramadhani kufunga hataki, fala taasa. E bwana Muislamu, kuswali hivyo haswali kwa ajili ya Ramadhani tu, ikisha Ramadhani karudi kule kule, usihuzunike. Ushafahamu eh? Madamu hataki mwenyewe, fala taasa ala alqaumi lkafirin, usihuzunike kwa wale watu wanaoamua kupinga kwa makusudi amri za Mwenyezi Mungu, kisikuhuzunishe chochote. Ai la tahzan alaihim fa inna takdhiba al-anbiyai, suala la kukataliwa mitume, adatuhum, hawa Mayahudi ndiyo kawaida yao, wadaabuhum, ada yao na ndiyo mwenendo wao. Wa hadhihi na maneno haya tasliyatun linnabii, analiwazwa Bwana Mtume, kwa sababu Mtume katika lugha ya leo alikuwa anapambana kutaka watu waingie katika Uislamu, kutaka watu waende peponi, ndio akaambiwa harisun alaikum bilmuminina raufur rahim laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmuminina raufur rahim. Fa in tawallaw, pupa lako hilo wao wakapuuza. Fa in tawallaw, kama watapuuza, faqul hasbi Allah, sema mimi ananitosha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Maadamu unawalingania wao hawataki, hasbi Allah. Tayib, innal ladhina amanu, subhana anasema innal ladhina amanu, hakika ya wale walioamini kwa taufiki ya Allah, miongoni mwao ndio sisi aliyetukusanya Allah katika nyumba hii. Tumefunga, tumo ndani ya nyumba yake, tumekaa itikafu, tumo ndani ya nyumba yake, tunadarasishana maneno yake matukufu. Sisi ndio ambao anawazungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Alithibitishe hilo Mwenyezi Mungu kwamba sisi kuwa miongoni mwa hao walioamini. Anasema innal ladhina amanu, hakika ya wale walioamini, walladhina hadu, Na wale Mayahudi, wasabiuna, na wale ambao ni tawi katika manaswara hilo, hawa wanaabudia nyota, wanaswara, na hao manaswara, lakini hawa Mayahudi na hao swabiuna na hao manaswara, man amana billahi, watakao muamini Allah, wal yaumil akhir, wakaiamini siku ya mwisho, wa amila salihan, wakafanya matendo mazuri. Mwenyezi Mungu anasema fala khawfun alaihim, hapana sababu ya kuwa na woga huko wanakokwenda, wako pazuri. Fala khawfun alaihim, hapana sababu ya kuwa na woga, itakuwaje ninakokwenda. Fala khawfun alaihim, hapana hofu juu lao, wala hum yahzanun, na wala wasihuzunike kwa kuikosa dunia. Maadam watu wameshikamana na imani ya Mwenyezi Mungu, wanatekeleza amri zake, wanayaepuka makatazo yake, wala wasiwe na hofu kwa huko wanakokwenda itakuwaje, wanakwenda pazuri. Sawa. Alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu, habari njema zinakuja wakati wa kutolewa roho, wanashuka malaika wema, wanaleta bishara, alla takhafu, musiogope, musiogope, wala tahzanu, musihuzunike kwa kuiacha dunia, wa abshiru, badala yake furahini, biljanna, mnakwenda peponi, allati kuntum tuadun, ile pepo mlokuwa mkiambiwa mkiamini mtakwenda peponi, ndio mnakokwenda. Ondoeni hofu, msihuzunike kwa kuikosa dunia. Nuzulan, anasema hiyo ni karamu iliyoandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amewaandalia waja wake watukufu. Hawa malaika wanakuja kutuliwaza wakati wa kutolewa roho. Watu wanalia, baba anaondoka, wewe unacheka, ha? Mie nikae hapa, wakati ushaoneshwa peponi pale unapokwenda. Umefahamu eh? Wao wanalia, wanagombea vibanda huku, wengine hata hujazikwa. Sasa mipango ya mirathi eh. Umefahamu? Maana mtu akifa arithiwe bwana, ndiyo arithiwe, basi hata machozi hayajakauka. Hasa tena tukiwa matumbo mawili au matatu eh? Ile mirathi badala ya kusimamiwa na wale watoto, mirathi inasimamiwa na wale wake. Shafahamu eh? Ule ukewenza wao, uadui wao katika ukewenza ndio wanaouleta wakati wa nini? Wa mirathi tena. Mimi nimezaa watoto 7, mimi nina wawili tu, mimi sitoki katika nyumba alioniacha nayo mume wangu. Yako hutoki yako, na hii nyumba wenyewe ni watoto, wewe una fungu lako, upewe thumuni yenu mugawane. Watoto sasa wahesabiane katika utaratibu alioupanga Mwenyezi Mungu. Lakini yule ule ugomvi wao wa katika mirathi, katika ukewenza ule watauleta na wakati watoto wao wa kumrithi mume baba yao. Yanawahusu nini? Ujue hawa watoto wa matumbo mengi sio wanakuwa na roho mbaya wao hivyo. Wanaowafanya watoto wale wawe na roho mbaya ni mama zao. Kila mtu anamnasia mwanawe, mimi mwanangu, mimi mwanangu. Nani aliyokuambia wewe huyu mwanao? Nani kakwambia wewe huyu mtoto mwanao? Wewe umemzaa tu, mwenye mwanawe yule aliyenasibikiwa nasabu yake. Sawa eh? Wa ala almauludi lahu, yule aliyezaliwa mtoto, yule mtoto mama kazaa, lakini mwenye mtoto nani? Baba. Wewe ukilima Cheju na ukilima hapo wanaita wapi Mtwango, na ukilima lile bonde lingine nani lile, sasa ukaleta mpunga ndani ya nyumba, ule mpunga wote we ndo bosi, sio? Hauwezi kujitenga ule mpunga ukasema sie umetulima Cheju, sie umetulima Mtwango, tukae chumba cha pekee yetu. Mie nimeoa mke huyu wa Kisukuma nimezaa naye, huyu Muhindi nimezaa naye, huyu Makunduchi nimezaa naye, huyu Mngazija nimezaa naye. Ushafahamu eh?
Wale ni mashamba yangu, nimepata watoto. Si ndo alivyotwambia Mwenyezi Mungu eh? Nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Ndo alivyotwambia Mungu, faatu harthakum, nendeni katika mashamba yenu, anna shiitum, kwa mitindo yoyote ile mtakayo, kitaka wima wima, kitako tako, kachume mboga, sijui cha Ya Allah, lazima uwe mbunifu siku hizi, usifanye masahara. Ukizoea yale yale ya zamani unaweza ukakimbiwa. Hata kama ushakuwa mzee, na wewe kuwa mbunifu. Leo nataka huu, kesho nataka huu, kesho kutwa nataka hivyo, umefahamu eh? Lazima naye mtoto aone huyu mzee naye mzima. Watu siku hizi wanakwenda katika mtandao, wanaona mikao huko na nini. Ukilemaa vile vile tu ana mambo ya kizamani tu. Umefahamu eh? Anna shiitu, Mungu alijua kutakuja mambo huku, watu watabadilisha mikao, na we lazima ujue, ili mradi uende pale min haithu amarakumullah. Umefahamu? Nenda pale alipokuamrisha Mwenyezi Mungu. Lakini katika kwenda pale unaweza ukenda mguu mmoja mmoja, unaweza ukenda unavyotaka, ili mradi unakwenda pale. Usizeeke bwana we. Innal ladhina amanu, wale waliomsadikisha Allah wa rasulahu, wa humul muslimuna, na hao ni Waislamu. Walladhina hadu, na Mayahudi, wasabiuna, na wale kundi linaloabudu nyota katika Manaswara, wanaswara, na atibau Isa. Lakini man amana billahi, Mayahudi, sabiuna, man naswara, man amana billahi wal yaumil akhir wa amila salihan, alafu wakafanya matendo mema eh? Ay wa amila salihan, wakafanya matendo mema, yukaribuhu, yanayoweza kumsogeza matendo hayo mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ay fala khawfun alaihim fima qaddamu alayhi, fima qadamu alayhi min ahwali yaumil qiyama, wasiwe na hofu kwa kile wanachokiendea juu lake katika vishindo vya siku ya Kiyama. Wala hum yahzanun, na wala wao hawatahuzunika. Ala ma khallafu, kwa yale walioyaacha, waraahum, nyuma yao, mina dunya, baada muayanatihim jazila thawabillahi, baada ya kuonyeshwa mathawabu makubwa makubwa mazuri mazuri aliyowaandalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ibnu Kathir, katika aya hii Imamu Ibnu Kathir anasema wal maqsudu, kinachokusudiwa hapa, anna kulla firqatin, kundi lolote, amanati billahi wal yaumil akhir, lililomwamini Mungu na siku ya mwisho, wa amilati amalan saliha, alafu likafanya matendo mema, wala yakunu dhalika kadhalika hata yuwafiqa shari'ata almuhammadiya, ilo kundi haliwezi kufanya matendo mema isipokuwa mpaka liende sambamba na sheria alizokuja nazo Nabii Muhammad. Yani mtu hawezi kufanya ibada ikaitwa ibada, hawezi kuwa mu'min akaitwa mu'min, hawezi kuwa mcha Mungu akaitwa mcha Mungu, mpaka ayo anayoyafanya ende nayo sambamba na sheria alizokuja nazo Nabii Muhammad. Nikupe moja kwa mfano. Katika dunia ziko mahakama duniani huko eh? Lakini hizi mahakama haziendi sambamba na hukumu zilizokuja katika sheria ya Muhammadia. Kwa hivyo zile haziitwi hukumu.
Na wala kesi zile zinazohukumiwa kwa hukumu zile wala hazijahukumiwa, hasa hazijapanda mahakamani. Kesi zile zote zinangoja siku ya Kiyama ndio zitakwenda kuhukumiwa. Sasa haya yaliyopita hapa nini mie sijui, lakini wewe unaweza ukajua baada ya kukwambia sheria yoyote iliyokuwa haiendi sambamba na sharia ya Muhammadia, hiyo haihesabiwi kuwa ni sheria. Na mahakama yoyote isiyohukumu kwa sheria za Muhammadia, hiyo bado haijawa mahakama mbele za Mwenyezi Mungu, na kesi hiyo siku ya Kiyama itaanza upya. Umefahamu eh? Itaanza upya. Kwa nini? Waman lam yahkumu bima anzala Allah. Zimalizie aya hizo, thalathatu ayatin. Sawa eh? Tayib, hivyo ndivyo tunavyoelezwa. Laqad akhadhna, anasema subhana, laqad akhadhna, wallahi tumechukua mithaqa bani Israila, tumechukua mkataba na makubaliano na wana wa Israil. Ay akhadhna min alyahudi alahada almuakkada ala alimani billahi wa rusulihi, tumekubaliana nao kwamba watamuamini Mwenyezi Mungu kwa tauhidi yake na kuwaamini mitume yake. Qala fil bahri almuhit, anasema mwana wazuoni katika sherhe inayoitwa Al-Bahr, hadha ikhbarun bima sadara min aslafi lyahudi. Hapa Mungu anatoa habari kwa yale yaliyotokea kwa wale Mayahudi waliotangulia, min naqdhi lmithaqi, kwamba wao wametengua makubaliano, alladhi akhadhahu taala alaihim, makubaliano ambayo Allah alichukua kwao, wa majtarahuhu minal jaraimi lidhami, na yale walioyavamia katika mijidhambi mikubwa, min takdhibil anbiyai, kutokana na suala zima la kuwakadhibisha mitume, wakatili baadhihim, na kuwaua baadhi ya mitume. Wa haulai akhlafu ulaika, na hawa Mayahudi na Manaswara walio katika zama za Bwana Mtume Muhammadi wamerithi tabia za wazazi wao. Baba zao walikuwa hawakwenda sambamba na mafunzo aliyokuja nayo Musa, na vile vile baba zao Manaswara walikuwa hawakwenda sambamba na mafunzo aliyokuja nayo Isa. Kwa hivyo alipokuja Nabii Muhammad, hawa watoto na wao wamerithi zile akhlaki walizozipata kutoka kwa wazazi wao. Innaka intadharuhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Watu wakorofi siku zote huzaa wakorofi, ndo aghalabia eh? Wakorofi huzaa wakorofi bwana eh. Wakorofi huzaa wakorofi. Unaweza ukashangaa wewe, mboni hawa watoto wa huyu jirani yetu hawashikiki kila anayezaliwa? Lakini wewe umekuja kumjua huyo jirani, mmeonana hapa meli nne, si ndio eh? Lakini pengine yeye alipokuwa kazaliwa alikuwa mkorofi, kuku alikuwa anachinja kwa meno huko, anaenda kuchoma porini, umefahamu? Na watoto wake wanakuja vile vile. Tunakwenda pamoja. Wa arsalna ilaihim rusulana, Mayahudi tuliwapelekea wajumbe wetu. Ay arsalna lahum rusula liyurshiduhum, ili wawaongoze, wayubayinu lahum, wawabainishie na kuwawekea wazi amra dini. Lakini kullama jaahum rasulun, kila anapowajilia mtume, bima, na sheria ambazo na hukumu ambazo, la tahawa anfusuhum, hazipendwi na nafsi zao, Mtume anapokuja anakuja na sheria. Hizo sheria anazokuja nazo, la tahawa anfusuhum, nafsi zao hazizitaki. Usisikie sheria ya kuambia wala takrabu zina kwamba watu wanaipenda, eh? Watu hawaipendi. Msilewe, watu hawaipendi. Sasa wanakuja na sheria mitume, la tahawa anfusuhum, nafsi zao hazizipendi sheria zenyewe. Ai kullama jaahum rasulun min ulaika rusuli, katika mitume hao, bima yukhalifu ahawaahum, wanakuja na sheria zinazokwenda kinyume na matamanio yao, wa shahawatihim, na shahawa zao. Fariqan kadhabu, kundi la mitume hao Mayahudi wanawakadhibisha, hatuwatambui nyinyi kama mitume. Wa fariqan yaktulun, na kundi jengine wanawaua wale mitume. Shafahamu, walikuwa wanafanya hayo kwa sababu gani? Wamekuja na sheria, nafsi zao hazikuzipenda. Kwa hivyo Mayahudi wakawa na mambo mawili: moja, kuwakadhibisha wale mitume, kwenda nao kinyume. Pili, wakiona anazidi kuwakera wanamuua yule mtume. Nabii Allahi Zakaria ameuawa, Nabii Allahi Yahya ameuawa, na manabii wengine wengi wameuawa na Mayahudi. Kwa hivyo ukorofi wa Yahudi sio wa leo, sio wa leo. Ndio maana Mungu akawaita watu wenyewe wale maghadhubi alaihi. Mungu tayari ameshawaghadhibikia wale, sio watu wa kawaida. Fariqan kadhabu wa fariqan yaktulun, na hapo imekuja fi'lu mudhari yaktulun, Katika lugha hii maana yake nini? Imamu al-Baidhawi anatuambia maudhi'u qatalu imewekwa yaktuluna katika mahala pa qatalu, kifi'lu madhi iwe fariqan kadhabu wa fariqan qatalu, sawa eh? Ala hikayati alhali almadhiya, lakini imeletwa fi'lu mudhari kwa kuizungumza hali iliyokuwa ikawa huko, istihdharan laha, kwa sababu ya kulihudhurisha ili tukio lenyewe, tulione ili tukio kama linafanyika hivi sasa mbele yetu. Kuna Mayahudi wanamuua mtume katika mitume wa Mwenyezi Mungu. Mungu anataka kutukumbusha namna gani ya uzito wa suala la kuwaua mitume wa Mungu. Umefahamu? Istihdharan laha wastifdhaan lilqatli wa tanbihan ala anna dhalika min dinihim, huo ndio mwenendo wao, madhiyan, katika siku zilizopita, wa mustakbilan, na siku zinazokwenda, wa muhafidhan ala ruusi aya, na Mwenyezi Mungu ameleta hivyo kwa kuzingatia ile misho ya aya. Wahasabu, wakadhania, alla takuna fitnatun, kwa kuwaua mitume na kuwakadhibisha mitume, basi mambo yatakwenda bure bure, Mungu hatowaadhibu. Walidhani hivyo. Huwezi kuua mtume wa Mungu, huwezi kukadhibisha mitume ya Mungu ukaamua kuishi unavyotaka wewe, alafu mambo yaende hivyo hivyo sabhalala, haiwezekani. Tumefahamiana? Wahasabu alla takuna fitna, Faamu, kwa hivyo wakawa wamepofua, wasamu, wakawa viziwi. Thumma taba Allahu alaihim, kisha Mwenyezi Mungu akawasamehe. Thumma amu, kisha wakapofua tena, sio kupofua kwa macho, kupofua kuto kuifata haki, Thumma amu, kisha wakapofua tena. Wasammu, wakawa viziwi. Kathirun minhum, wengi katika wao. Wallahu basirun bima yaamalun, na Mwenyezi Mungu anayaona wanayoyafanya. Hapa tutasimama, lakini tunataka kuzioanisha hizi aya au aya hii tunayoimalizia.
Hii aya tunayoimalizia inakwenda sambamba na aya zilizokuja katika suratu Banu Israila. Aya hizo kuanzia ya 4 mpaka aya ya 8 tutazisoma haraka sana, si kwa maana ya kutaka kuzichambua, lakini nataka niwafahamishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoleta sheria zake, anapoleta hukumu zake, zikapingwa, zikakataliwa, Mwenyezi Mungu humleta mkorofi katika watu wale, aje kuwaadhibu watu wale waliozikataa sheria zake. Katika lugha nyingine, ikitokea taifa kuwa na kiongozi katili, dhalim, muuaji, hana huruma, basi usije ukamlaumu huyo kiongozi, walaumu wananchi wa nchi hiyo walikuwa wakorofi. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akawaletea mtu wa kuwaadhibu na kuwaadabisha. Tunafahamiana, katika hadithi imekuja hivyo, na katika Qur'ani Mungu anasema waqadhaina ila bani Israila fil kitabi, tuliwahabarisha Mayahudi kupitia kitabu chao cha Taurati, tukawambia la tufsidunna fil ardhi marrataini, kwa ukorofi wenu nyinyi mutafanya fisadi katika ardhi ya Palestina mara mbili. Lakini fa idha jaa wa'du ulahuma, litakapokuja hili tokeo la mara la kwanza kufanya ufisadi, ba'athna alaikum ibadan lana, tutawapelekea waja wetu uli ba'sin shadidin, walio na vita, walio na nguvu, walio na uwezo mkubwa, watawapiga na kuwasagasaga. Fajasu khilala diyar, wataingia na kutembea katikati ya miji ya Palestina, wakibaka, wakiua, wakinyang'anya, wakidhulumu. Wakana wa'adan mafuula. Hili litakuwa likitokea tukio hilo la kumwasi Mungu, Mungu atawaletea kichapo. Umeona hiyo eh? Alafu akasema thumma radadna lakumul karrata alaihim, baadaye Mungu atakurejesheeni uwezo wa kuweza kupambana nao na kuwashinda. Wa amdadnakum bi amwali, na tutakusaidieni kuwaunga nguvu kwa kuwapa mali. Taifa bwana, uchumi eh? Taifa kama halina uchumi bwana, halina maana yoyote. Wa amdadnakum bi amwali, tutawasapoti, tutawapa mali, lakini vile vile wabanina, tutawapeni na watoto wa kiume wengi. Banina, watoto wa kiume, watoto wa kiume ndio taifa, kwa sababu kiasili mwanamke hawi jeshi, hawi askari. Usione mabadiliko tabia nchi eh? Sio yanatokea katika ardhi tu, mabadiliko tabia nchi mpaka kwa wanadamu wenyewe. Umefahamu? Unanielewa? Kwa hivyo Mungu anasema wa amdadnakum bi amwali wa banina, mtazaa watoto wa kiume, majeshi watoke huko, mapolisi watoke huko, usalama watoke huko, valantia watoke huko, wajenzi watatoka huko, wabanina, tutawarejesheeni nguvu, mtakuwa na nguvu tena. Lakini wajaalnakum akthara nafira, tutawafanya kundi kubwa la watu. Wazungu hawataki tuzae kwa sababu tunawazidi eh? Wanaona siku moja hata tukienda kwa maandamano hata risasi hatuna, watatupiga wewe, watakufa wa mbele, wa mwisho watakuja kushinda. Umefahamu? Hawataki hilo. Mungu anasema wa akthara nafira, Mungu atawafanya muwe wengi. Nyie hamtaki kuzaa, mkizaa watoto watatu, hata Mungu tena nipishie mbali hapa nilipo, pishie mbali. Ila qaulihi fa idha jaa wa'dul akhirah, litakapokuja kutokea lile tendo la pili la kumwasi Allah, mshale wa madaraka, mshale wa neema, Mungu atawarejesha tena wale wale watu wenye mabavu wale kuja kuwatesa. Liyasuu wujuhakum, Ili kuja kuzitia huzuni nyuso zenu. Waliyadkhulu lmasjida, na waingie misikitini, kama dakhaluhu awwala marra, na viatu vyao na mabuti yao wataingia. Maadamu mtakwenda kinyume na Allah, basi watakuja mpaka na viatu wataingia navyo msikitini, hawataipa misikiti heshima. Ushafahamu eh? Lakini hilo limesababishwa na nini? Na wale watu wenyewe kufanya maasi. Unaelewa? Waliyadkhulu lmasjida alharami kama dakhaluhu awwala marra waliyutabiru ma alau tatbira, na wakiharibu na kukivuruga kila kile walichopata ushindi wakivuruge. Lakini Mungu anasema tena, asa rabbukum an yarhamakum, huenda baada ya hapo Mungu akawarehemu kwa kuwarejeshea madaraka, kwa kuwarejeshea heshima. Lakini wa in udtum udna, mukirudi kufanya maasi tunarudi kuwaletea bakora. Kwa hivyo tunapopambana na maisha, basi kwanza tujiangalie, hatujalikoroga. Tumefahamiana vizuri katika hizo aya eh? Allahumma ya rabbi hidna bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.